Mzee wangu, umeniita. Ulikuwa unahitaji nikupatie huduma gani? Ni kinywaji ama ni chakula?
Kama ni kinywaji, mimi Wilfred nimekunywa nikafika mwisho, na kama ni kula pia nimekula nikafika mwisho. Yaani mimi ninachohitaji ni wanawake wengi wengi waje hapa wanikumbatie Wilfred. Nataka wanawake waambie kuna PDG yuko hapa anamwaga mihela. Umesikia mama? Kama ni vinywaji unaweza ukanywa, yaani zungusha kwa wote, wagaie walioko kwenye baa, kila mmoja mgaie. Umesikia? Na wewe pia upate kitu. Tunaita panda mti kata mti. Umesikia da? Alafu uje, nina kitu kizuri nitakuonyesha baadaye. Umesikia? Wilfred, nina kitu asali mnato.
Sawa, nimekuelewa mzee, lakini inabidi unipe pesa ndipo nikazungushe iko kinywaji. Unajua wewe umeshalewa sana, tusije tukakorogana kwenye mahesabu. Nipatie hiyo pesa tafadhali sana.
Pesa, pesa utapata hapa. Mimi nina pesa za kutosha. Yaani, sikiliza nikwambie, unamjua Hadija huyu? Ii, Hadija anachuna mpaka damu. Ii, alimchuna mzee mmoja akamtoa damu. Hizo pesa zake ndo tunaenjoy. Ana mapesa mengi mengi. Pesa zipo, we sambaza vinywaji, waambie tajiri amekaa kule, na kama ni mzuri mwambie aje anikumbatie kwa busu mororo. Nataka mabusu, yani wanizunguke, waniite PDG Wilfred. Mimi pesa nitakupa, masikia? Alafu uniletee yule mpishi wa jikoni, nataka nimchape vibao vitatu, alafu nitamlipa, mwambie vibao vitatu.
We mzee, sikiliza nikwambie, wacha kunitania. Unajua mimi ndo nimekuhudumia, alafu unaniambia pesa nitatoa. Nitapata. Nitapata wapi? Nipatie pesa yangu mimi sasa hivi, usiniambie pesa nitapata. Umesikia mzee? Fungua pochi, nakwambia nitakufanyia kitu wewe, huo ulevi utakuisha. Unaleta ujinga hapa. Una pesa, una pesa. Mzee mwenyewe mdomo umekukauka, umekuja hapa umekula sahani tatu. Pesa unayo iko wapi? Edina, mjomba hajaja bado? Alikuwaga anaenda wapi? Kwa sababu dukani hatokuwepo na nilipita pale pamefungwa. Nataka nimuone mjomba, tafadhali sana. Amekuja ama hajaja? Iwe dada, ajaja mjomba. Ajaja mjomba, alikuwa ameuza, ana mapesa mengi dada. Akawa anasema yeye anaenda tu, anatembea. Dada, yule mjomba wewe hana akili. Kwa nini ulimpatia mapesa yote hayo? Amechanganyikiwa na mapesa mwe. Mwangalia atakuja kugongwa na magari. Yaani kwa sababu anavyoenda, yaani ametanua mikono kama midosi wakati hana chochote. Dada, wewe ndo ulimpatia pesa. Angalia vidude anavyovileta huku nyumbani. Yaani kale kama mama, ii kamekauka dada, kamekauka, utasema ukuni ulioanguka mwaka juzi. Alafu kanakuja kanapiga makelele. Mimi nikakambia dada akiamka huko, dada akiamka, oh, yaani hata kukunguta vichwa. Kwa sababu dada ulisema hutaki kupigiwa kelele. Eti chenyewe kikaja kinajidai hapa, mjomba alikiambia kwamba hapa ni nyumbani kwake. Mjomba ni muongo dada, mnyang'anye yao mapesa. Huyu mjomba jamani, ana matatizo gani? Kale kadada kwanza kakatoa wapi? Wamekutana wapi? Na mbona anakutana na watu wanawaagizia tu nyumbani kwangu? Si atakuja kuniletea majambazi? Huyu mjomba akili yake ni nzuri kweli? Ndio maana nataka nimuone nizungumze naye. Na tafadhali sana, hata kama nikiwa sipo, nikitoka, mwambie mjomba kama akifika hapa nyumbani asiende popote mpaka nitakaporudi. Hawezi kunitania hivyo tu. Ananiletea watu ndani ya nyumba yangu, watu tofauti tofauti. Nilishamkataza na sioni sababu ya yeye kwanza kuniletea watu tofauti tofauti kila wakati hapa nyumbani kwangu.
Ananikosea. Tena ananikosea sana. Sijui mjomba ana akili timamu, sijui ni mwenda wazimu. Yaani nashindwa kumwelewa. Ana lengo gani? Yaani mjomba bwana. Afadhali hata baba mkwe ana huruma. Yaani huyu mama mkwe sijui ana matatizo gani. Yaani mama mkwe ni nuksi, ni kichefuchefu. Kama baba mkwe hakunipatia hii pesa, ina maana nisingeweza kula leo. Yule mama sijui ni mwenda wazimu. Wacha kazi zake afanye mwenyewe. Kama anaona kumnyima mtu chakula ni bora na kazi zake afanye mwenyewe, kwa sababu hakuna kazi ambayo nitaenda kufanya. Sina nguvu za kufanya kazi na njaa hata mara moja. Pesa baba mkwe aliyonipa nitaitunza, nitaendelea kula kidogo kidogo, alafu nitamwangalia tu namna ambavyo anavyohangaika na kazi zake. Sitomsaidia hata moja. Huyu mama namwendekeza, inabidi nimpeleke mkiki mkiki, na ndipo aelewe kwamba mimi huwaga sitanii na sio wa kuchezea. Ananiona kama vile mjinga, ananiona kama vile sina chochote. Bili, huyu Pendo naona atakuja kumuua kaka yako na marasi. Bili, Pendo ameondoka hapa ni zaidi ya masaa 2 sasa. Ng'ombe ilitaka kunywa maji, nani aipe maji wakati yeye hayupo? Bili, naona yani wote mtaondoka, mniache hapa, mniache hapa duniani, kwa sababu ya hawa wake ambao mnaleta na kuoa. Mnaleta watu ambao hawajui kutumia akili zao. Ameamka muda mrefu sana, anakuja kunywa chai saa 4. Saa 4 jiko langu nikafunga. Amepata na hasira, sijui amerufuka ameenda wapi. Sasa sijui huko alikoenda ni kwa pana mwingine ameenda kunywa chai, hata sielewi. Kazi zangu mimi ninazotaka nisiishe. Hayo mambo yake, anataka kunywa chai, bwanake ameleta sukari hapa, ama alibeba mkate akaleta, ananisaidia matumizi. Sasa anako kimbia kimbia ni wapi? Badala akae hapa amwombe mama yake mkwe vizuri, labda ningemwonea huruma na kumsikiliza. Anaondoka.
Ila mama yangu we kiboko, kiboko. Yaani mama, Pendo amefanya kazi, ameamka saa 10 leo nimemsikia. Mama, Pendo ni msukule wako ni? Mbona namna unavyolifanya fanya lakini aliondoki? Yaani mama, ingekuwa ni mimi, wacha nikwambie, kwanza ningekukata hizo kucha na chupa. Kwa sababu mama una roho mbaya. Wacha tu nikuambie ukweli, wewe ni mama yangu. Kwani tunaficha bwana ama tunamwongelea mtu wa pembeni? Si tunakuongelea wewe. Wewe ni mama yangu. Lakini mama una roho mbaya. Mama, sijawahi kuona mama yangu. Yaani ukiona watu wamekaa wanafurahi, wewe kwako inaingia ni uchungu. Mama, ndo maana nasema wewe una dhambi. Una dhambi nyingi. Mimi sina hata dhambi ambazo umezibeba wewe. Wewe una nyingi zaidi. Sikiliza nikwambie mama. Unajua mama, katika haya maisha, hata kama mtu anakutendea vipi, chakula usimnyime, chakula ni mavi. Ulifunga duiko sasa la nini? Nenda kamnyoshe huyo ng'ombe maji wewe.
Yaani nilishasahau na wewe mwenyewe unakula dawa. Nikafikiri kwamba naongea na mtu mwenye akili timamu, kumbe ni wewe mwenda wazimu. Yaani mama nini? Ulitaka nimbebe mgongoni, nimpe chai saa 4? Ya alikuwepo wapi? Asinywe hiyo chai tokea asubuhi. Ameamka saa 10 usiku. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatembea. Ni kazi gani ambazo alikuwa anafanya? Hizo kazi ni nyingi kiasi gani? Wewe Bili, naenda kameza dawa zako kuacha kunisumbua.